Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mashujaa ambao ndio waliokuwa wenyeji katika mchezo huo wakialika klabu ya soka ya Simba kutokea jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 9 ligi kuu ya NBC. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vilivyoweza kupeana ushindani, lakini mnyama Simba bahati ikawa kwake na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika dakika za jioni kabisa, ambapo Simba tunaona waliweza kunufaika na kona ambayo iliweza kupigwa na Awesu Ali, kisha steka refu kuliko goli Steve Dese Mukwala akaweza kuscore kwa heda safi na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika na klabu ya soka Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, kinara ni klabu ya soka ya Yanga ambaye amecheza michezo 8. Katika michezo yake 8 ameshinda michezo yote akifunga magoli 13 akiwa na goal difference ya magoli 13 na alama zake 24 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Mashujaa wametoka mpaka kutoka nafasi ya tatu na wamepanda mpaka nafasi ya pili wakishusha Singida Black Stars katika nafasi ya tatu, ambapo mnyama Simba tunaona mpaka sasa katika nafasi ya pili amecheza michezo 9 akishinda michezo 7 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 17 huku yeye akiruhusu magoli 3 akiwa na goal difference ya magoli 14 na mnyama Simba ana alama 22 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umependezwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, like video yetu alafu tuambie katika comment section, je, ni nani anayestahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa? Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa na mnyama Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kujiposti yeye mwenyewe akiwa anashangilia ushindi ambao Simba wameweza kupata, kisha akaandika hivi: ushindi dhidi ya Mashujaa, hongera kwa wachezaji wetu kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi, tuendelee kuijenga safari yenye mafanikio. Simba nguvu moja. Huyo ni boss Mo Dewji akithibitisha kwamba ushindi ambao Simba wameweza kupata kwake ni faraja, na naamini kwamba hii ni miongoni mwa safari ambayo Simba wanaendelea kuifanya kwa ajili ya kuijenga Simba mpya, Simba ambayo itakuwa na ushindani ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu mnyama Simba ukiangalia kwa sasa kikosi chao kina wachezaji wapya, ukiangalia wanapambana kweli kweli. Kwa hiyo ni Mo Dewji akitoa tamko hilo. Lakini kupitia ndugu Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, mara baada ya Simba kuibuka na ushindi na Steve Mukwala kushinda goli, ameweza kumposti Steve Dese Mukwala kisha akaandika hivi: wamebana wameachia mtoto yake nepi. Huyo ni Ahmed Ali. Akaendelea kusema hivi: mashujaa wa Twiga na Jangwani wameumia kuliko mashujaa wa Kigoma, na kumalizia kwa kusema hivi: mara ya mwisho kuona goli kama la Mukwala alifunga Cristiano de Ronaldo. Kwa hiyo tunaona huyo ni Ahmed Ali akithibitisha kwamba goli ambalo Mukwala ameweza kulifunga basi mara ya mwisho kuliona katika kideo lilifungwa na Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo ameweza kufurahishwa zaidi na ushindi ambao mnyama Simba wameweza kuupata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kutokea mkoani Kigoma. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho amekisema Ahmed Ali? Toa maoni katika comment.